Cocktail. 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 Yes, karibu sana kwenye dojo hii ya stori za kiburudani kama kawa, na raundi hii kwenye Lamara Bongo Flava Tanzania tunamgusia mwanamuziki ambaye pia ni rapa na mwanaharakati wa kuitwa Kala Jeremiah. Amefungukia maono yake kwa siku za miaka ya baadaye, ikimpendeza atalazimika kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Masuala ya urais, unajua masuala ya urais, unajua wanasema hivi, kiongozi anachaguliwa na Mungu, kiongozi mkuu kama rais anachaguliwa na Mungu. Mungu akitaka uwe rais utakuwa, isipotaka hautakuwa. Neno langu siku zote nimekuwa nikisema, unajua nimekuwa nikisukumwa kwenye siasa kwa muda mrefu sana, gombea ubunge, gombea ubunge. Yaani hizo sauti ni nyingi mno, zikitoka katika kila engo, kila rika, kila aina ya watu, wakiwemo viongozi, vijana, wa mama kwa wazee, wa baba kwa vijana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu wanaona kuna kiongozi ndani yangu, lakini sasa unaona sasa wanakusukuma kuenda kuwa mbunge, kitu ambacho ninadhani, unajua mbunge ni mwakilishi wa watu, na kupitia nyimbo ninadhani nawawakilisha sana watu. Mbunge hana tofauti sana na mwanamuziki kwa sababu yeye anawakilisha tu watu. Hana uwezo wa yeye kama yeye kutekeleza mradi fulani. Ana uwezo wa kutafuta wadau wa kutekeleza mradi, lakini yeye kama yeye ana uwezo pia kuiambia serikali kutekeleza mradi, lakini bado atahitaji kuisikilizia serikali itekeleze mradi. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani ndo nikasema kwamba kama nitaingia huko kwenye siasa siku moja ambayo sijui ni lini, basi haitakuwa nimevutwa na ubunge, nitakuwa nimevutwa zaidi na kufikiri kwamba iko siku nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mantiki hiyo nitaweza kusaidia kundi kubwa la watu kuleta mabadiliko ambayo mimi ninayaona kwenye kichwa changu, kwa sababu naamini mbunge hawezi akaleta mabadiliko kwenye nchi, anaweza akaleta mabadiliko kwenye kitongoji kadogo kanakoitwa jimbo, ambalo ninadhani mimi kwa namna ambayo ninafanya mziki wangu nimeshafanya kwa upana mkubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani hiyo ndio kauli yangu siku zote kwamba ikatokea nimeingia kwenye siasa, basi nitakuwa nimevutiwa sina ubunge, bali hata kama njia itakuwa ni kupitia ubunge, bali itakuwa sina ubunge ulionivutia, bali ni kwenye kuwa rais, ili ni atafasiri maono yangu ya kichwani kwenye uhalisia na niweze kuleta mabadiliko ambayo nayaona kwenye kichwa changu ambayo ninaamini mbunge aweza kayaleta. Na hilo sasa, kama nilivyosema, ni jambo pia la Mungu kwamba hata ikafika mimi nimeamua kwamba sasa ninaenda kwenye hicho kitu, nitamwambia Mungu atangulie mbele, mimi nifate nyuma, kwa sababu maandiko yako wazi sana, na ndio maana tumeambiwa watiini wenye mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, mamlaka zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu ndio anajua kama mimi siku moja nitakuwa rais au la. Lakini mimi kama mimi, siku nikiingia kwenye siasa nitakuwa nafikiria kuwa rais kuliko kuwa mbunge. Kwa hiyo umeelewa sasa hapo. Kwa hapo kuna vitu viwili. Kwa hiyo ikatokea sasa mimi nimefikiria, kwa sababu sasa ninabidi nianze mimi kufikiria kuingia kwenye siasa. Nikifikiria mimi siku nikafikiria mimi kuingia kwenye siasa na nikafanikiwa kuingia kwenye siasa, basi hapo ni Mungu sasa ndo tutamtanguliza mbele ili yeye akanyosha mapito, na kama tunapata nafasi ya kuwatumikia wananchi basi tutawatumikia wananchi, na tuna imani ikifikia huko basi wananchi watakuwa wamepata rais wa kweli na rais ambaye ataleta mabadiliko makubwa. Na nina maono mengi kama mtu, najua kila mtu ana maono mengi, na ndio maana wakati mwingine mtu anakosoa serikali kwa sababu anaona kama kuna sehemu labda kuna vitu vimekosewa, lakini wakati mwingine anasema ukiwa nje ya uwanja unaweza kuona mpira uchezwi vizuri, lakini ukiingia dakika 5 zinaweza kuwa nyingi ulimi nje. Kwa hiyo tutamwomba Mungu atutangulie, tutamwomba Mungu atutangulie kama tutafikia kukona, tuna imani Mungu atatutangulia. Kwa hiyo hiyo ndio naweza kusema ndio kauli ambayo ninaweza nikahitimisha nayo.
Hata hivyo, Kala Jeremiah ambaye anakiri wazi kabisa kujihisi mwenye utajiri mkubwa wa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakaomfanya kuishi miaka mingi kutokana na yeye kuwa sauti ya jamii.
Ukiwa unafanya kazi za kijamii, kwanza hicho kitendo cha kuwa unafanya kazi za kijamii kinakuongezea siku za kuishi. Hicho kitendo tu mimi kinanifanya, ndio furaha yangu ilipo, nikiona kwamba nimebadili maisha ya mtu mmoja, kwangu mimi naona ni baraka kubwa kwa Mungu, ninaona ni amani kubwa kwenye moyo wangu, na kwa maana hiyo ninaona ninaongeza siku za kuishi. Ninafurahia kufanya hicho kitu, kinanipa faraja ile ya ndani kabisa, ila hata nikikaa peke yangu chumbani nasema nimegusa maisha ya mtu fulani, nimegusa maisha ya mtu fulani, ninajivunia, ninafurahi. Kwa kwangu mimi kubwa zaidi inanipa furaha na amani ya moyo wangu, which is nadhani kila mtu ndo anachokitafuta kwenye hii dunia. Kwa hiyo wanasema fanya kitu ambacho kinakupa furaha, na mimi hicho ndo kinanipa furaha, kufanya mambo ya kijamii. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi ambacho kinanifanya mimi nifurahi. Malengo ni kuhakikisha tu kwamba tunakuwa na jamii njema, jamii inayostawi, iliyo nawili, jamii inayoelekea mwelekeo mzuri, jamii yenye uwezo wa kuvuka milima inapotokea, jamii yenye uwezo wa kuvuka mabonde inapotokea. Na hiyo jamii haiwezi Kuja kama hakutakuwa na umoja, kwa sababu ili mvuke mabonde lazima anapoanguka mmoja mmoja amnyanyue mwingine. Kwa hiyo ninaamini katika falsafa hiyo ya umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nadhani hayo ndo malengo yangu makuu, ni kuona jamii ikishikamana na kuenenda kwa pamoja.
Yes, umemsikia vizuri Kala Jeremiah. Je, itawezekana? Endelea kutembelea kwenye YouTube channel yetu, subscribe, share na kucomment zaidi ili pia kuwasogeza wana karibu na stori hizi za kijifanja zaidi. Mimi naitwa Chris Bee wa Ebony FM. Cocktail. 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 Cocktail.